Leo nahubiri na Roho Mtakatifu.
Pengine huduma na jinsi wanakovalia hukufanya kuwaona kama watu wasiokuwa wala kukumbwa na masaibu ya aina yoyote maishani.
Bwana Yesu asifiwe.
Wengi hukiri kupata mwito kutoka kwa Roho kabla ya kujiunga kwenye taaluma hii. Inastahili mtumwa kujinyima na kujitolea ili kueneza Injili ya Yesu Kristo. Kama kazi zingine tu, ili la kuhudumia nyoyo lina changamoto zake ambazo huwa ni ngumu kwa waathiriwa kufichua, wakiwa na dhana ya kuonekana wanyonge mbele ya waumini wao. Kutana na Anyanda Josephat, mhubiri wa kanisa moja mjini Kisumu. Hapa yuko kazini kuwaelekeza waumini wake kwa muumba wao, wakiamini mara tu baada ya kuombewa masaibu yao yatatokomea na kuzikwa kwenye kaburi la sahau.
Hayawa.
Mwanzo, Anyanda anatusimulia kilichomvutia kwenye huduma hii ambako kulingana naye hakuwahi wazia.
Sikutarajia nitaenda kuwa mhubiri. Ile inafaa watu wengi wajue ni kwamba kazi ya Mungu, hakuna siku Mungu anaitanga mtu kumpatia kazi yenye anapenda. Hiyo ndio kitu nimejua. Kusoma kwa maandiko kutoka huko nyuma, wakina Paulo walikuwa kwa shughuli zao wakajipata wameitwa. Kwa hivyo ukipata mtu mwenye anafanya kazi ya Mungu ati ni passion, hiyo ni shida kubwa, kwa sababu passion haisifanya kazi ya Bwana. Kazi ya Mungu ni mwito. Mimi maisha yangu nitarajia nisome, nikuwe mtu mkubwa, nifanye mambo mazuri, nikuwe ofisa, nilitamani kufanya hesabu sana. Lakini wakati mmoja nilienda kuombewa na mtumishi wa Bwana kwa ajili ya masomo, akaambia mamangu haoni kama nitasoma, anaona kama nitahubiri Injili. Na hiyo wakati ilikuwa 1993 nikienda kufanya mtihani class 8. So kusema kweli nilikuwa very clever kwa class, lakini nilishangaa nimepata sijakuwa top 3 ambapo nilikuwa nimezoea. So kuanzia hapo ikasemekana niende nisome Nairobi, lakini masomo haikuendelea kusema ukweli. Na hapo ndio nikaanza kushikana neno la Mungu, kuenda kutembea na pasta mwingine huko nyumbani, maombi ya maboma nyumba kwa nyumba. Hiyo wakati nikaingia kanisa la Holiness Church inaitwa IPHC. Nilipotoka hiyo kanisa, nimekuwa na makanisa fulani, nimekuwa nikifungua nikiwacha kwa kuona kwamba sijatoshea kuwa bishop ama kuwa kiongozi. Nilikuwa na moyo kweli, unafanya kazi ya Bwana unafika kiwango kubwa, lakini mwenyewe kwa moyo wangu naona sitoshei, ningali yani imani yangu inaniambia sifai kuwa mkubwa wa watu. Kwa hivyo kwa kazi ya Bwana kwa ufupi, si ati nilivutiwa na kitu. In fact mimi nilikuwa nachukia kazi ya kuhubiri. Nilikuwa nikiona mama akienda kuhubiri akirudi malalamishi, mara watu wanamsengenya, vitu kama hizo, ilikuwa inanikata roho. Lakini ni mwito tu, nilijipata nimeingia katika huduma. Kwa hivyo nilipo discover niko na mwito, na kulingana kwa mtumishi alikuwa ametabiri hapa awali, nikaanza kuelewa, acha nikubaliane na Mungu, maana hata nikishindana na Mungu sitaweza.
Anaikumbuka siku yake ya kwanza kuhubiri, ambako alianza kwa kumshikia mchungaji mmoja zamu alikomwombea mgonjwa mmoja hadi akapona.
Mara yangu ya kwanza kuhubiri ilikuwa kitambo sana. Nakumbuka hiyo wakati nilikuwa ningali Church of God, na ikakuwa wameita wainjilisti kwa kilio anaita Valandia huko nyumbani kwetu. Walikuwa wamekuja kwa church, na mwenye alikuwa ameitwa kutembelea watu mwezi wa 4 hakuja. So babangu na mama waliniweka nyumbani nisiende shule, wakanunulia koti ilikuwa hata kubwa kuniliko, na ikabidi niende nitembee hiyo mkutano. So mimi ndio nilitembea kutembea kwa niaba yule mgeni angekuja, na ilikuwa 1990, nilikuwa class 5. Na sikujua chenye nafanya, mimi nilikuwa natembea, tukifika kwa nyumba ninaomba, nasoma maandiko, hata sikuwa naelewa nafanya kitu ya maana. Lakini nilishangaa mama kuniambia kwamba nimechangisha pesa mingi kuliko hata mgeni mwenye amekuja. Na nilitembea maboma yote nikamaliza. So mimi nilikuwa natembea tu nimefurahi, lakini hata sielewi nafanya nini. Hiyo ndio mara yangu ya kwanza kuhubiri. Then 1993 nikiwa class 8, kabla nikishafanya mtihani, pastor alinichukua, ambaye ni ndugu ya babangu, akanichukua tukaenda mahali maombi. Kuenda huko, kufika huko, na akaniambia tu nitoe kwa msichana mwingine alikuwa ameanguka hapo mapepo. Mimi sijaitoa pepo hiyo wakati, lakini nilipata mapepo nimefukuza na ikaenda. So nikaanza kuona kuna neema fulani, lakini sana sana nilikuwa kwa hiyo kanisa hiyo wakati nilikuwa napenda kuimba praise and worship, ama seme tu kuimba na kupiga tu ngoma. Sikuwa hata chochote kwa kanisa mimi. I was nothing there because hata miguu yangu ilikuwa na magonjwa mengi sana. Sasa singechukuliwa hata kwenda pastor akienda safari ya maana sikuwa nachukuliwa. Lakini by the grace of God, pastor akaanza kutuambia kila mmoja anaweza hubiri. Pia tukaanza kujaribu kuhubiri kwa fellowships. Lakini kuhubiri tu mara ya kwanza kutoka nje kuhubiri kwa watu nisiojua ilikuwa Nairobi 1996 sasa.
Kuna pastor mmoja anaitwa John Obayo, Mungu ambariki sana. Alikuwa na mitambo, akatupeleka open air, tukaenda tukahubiri. Na akanichagua, nilikuwa mfupi sana, akanichagua na nikahubiri pale Makina Nairobi Kibera. Na nikaona Mungu ametenda kazi. Kile nilishangaa ni kupata wakati unahubiri, unasikia nguvu zingine ndani mwako, unasikia ni kama unasukuma kuongea maneno. So nikadiscover kwamba the work is not mine, it is the work of God.
Kama kazi zingine tu, hii ya huduma haikosi changamoto zake, ikiwa waumini kutomwona kama binadamu mwingine, akikwazwa baada ya kufanya makosa, pamoja nao kutomwelewa kama mhudumu.
Changamoto kubwa ni kwamba wanadamu kukuelewa. For example, ikuja masala kama ya maisha ya mwanadamu, kuna watu wanakuonanga ni kama you are superhuman. You cannot have errors in you. Huwezi ukakasirika. So wengine wanatake advantage ni kama wewe ni mtu ambaye huwezi pata, ukinyang'anywa kitu unanyamaza tu. Mtu anakuja anakopa hata pesa za kanisa, anaenda nazo, anaweka biashara yake. Hata kazi zangu sasa kawaida hawatofautishi wakati niko kwa huduma na wakati nafanya kazi nyingine ya kawaida. So unapata kwa kazi ya kawaida mtu anakuja anakuletea kazi anakuambia wewe ni pastor. Then hata kwa kanisa kama saizi kanisa yetu ya Lubao, kanisa yetu ya Lubao, iko Lubao ndio tukota iko. Hii ni branch na hii kanisa tuko na miezi 2 hapa, tujakuwa sana hapa na tunaendelea, naona Mungu anatupenda. Lakini utapata kwamba hata kwa kanisa watu wanavunja, anakuja wanaiba. Kuna challenge inapata watu wanapokuja kuiba, unapoomba inaonekana hata labda ni kama wengine wanaona kama Mungu hajakushughulikia, maana wezi wajashikwa. Wanaanza kuambia, wanaanza kucompare nguvu za Mungu na nguvu za kiuchawi na wengine. Challenge nyingine ni kwamba watu kukuelewa kwa namna ile unafanya vitu. Labda masala ikuja kama unatembea, kuna wandugu na wadada wengine wanataka paka uwalilie shida ndio wakusaidie, na hii ni ngumu. So unapata saa ingine umeenda tu umelala njaa, washirika wajijua, maana si rahisi mchungaji aanze kusema nimelala njaa. Utasema next Sunday kama ushuhuda sasa, lakini sasa wengi hawajajua. Sometimes unapata umeenda kuhubiri mahali ambapo watu hawajali. Nashukuru kwa washirika wa Kisumu kwa sababu hao wamesimama na nimekaa nao muda mfupi, but I really love them because they are cooperating. Hata ukiangalia mwenyewe kanisa nikwambia iko na miezi 2 na unaona tuko na viti, tuko na mitambo, tunafanya kazi yote. It is unbelievable. So kwa ujumla wanadamu kuelewa when you are in the spirit of God and when you are a human being is two totally different. Hata mtu anapokuja kuongelesha, wengine wanataka anapokuja umuombee, anataka umuombee shida yake ifanyike saa hiyo, na maybe si shida inaambatana mapenzi ya Bwana. Mtu anataka umuombee apate muujiza. Watu wanapenda miujiza kuliko Mungu mwenyewe. So utapata shida tuko nayo pia, watu wanafaa kuelewa mambo mengine duniani. Tunapoomba Mungu mwenyewe anatenda kwa wakati wake. Na hili jambo linavutia watu wengi kuenda kudanganywa na wachungaji wengine. Changamoto ingine, namna ya kufanya watu waelewe the true gospel, watofautishe injili ya ukweli na injili ya uongo. Watu washaingiza mambo mengi kwa akili yao. So kila mtu anaridhika na denomination yake, lakini haridhiki kufuata na maandiko ya kwamba hii maandiko inatoka wapi. Makanisa tuko nayo hapa Kenya, kuna mainstream churches ziletwa na wazungu. Hizo makanisa watu wanazidhamini kuliko kanisa la Biblia. Najua kuna church in the Bible and the church in the world. The church in the world maybe kanisa iletwa na wazungu, maybe tuseme mainstream churches unazijua. Watu wanazidhamini, lakini ukweli ni kwamba unapokaa na wale wapendwa vizuri, unapata wengi hawana gospel. Hata maisha wanaishi. Hatusemi ni zoni wote, lakini kuna baadhi yao wamekosa mwelekeo, pia wanaweka ubaguzi mkubwa sana. Wewe ukienda kuhubiri injili ya kawaida hii, wanakuambia makanisa ya kisasa ni makanisa ya wakora, mnachukua mabibi za watu, mnaekelewa maneno mengi. Lakini ukweli ni kwamba unaposoma Biblia utapata kuna tofauti. For example, kuna makanisa ambayo haibatisi watu kwa maji. Na Biblia inasema watu wabatizwe kwa maji. Biblia inaturuhusu kufanya mambo ya Mungu bila kujali mambo mengine. Kuna makanisa ambayo mpaka sijui ufanye nini na nini ndio ukuwe mhubiri, lakini mwito wa Mungu ndugu yangu haiangalii hiyo. Kwa hivyo hiyo changamoto pia iko. Changamoto nyingine upande wa serikali, hatuna mwakilishi katika bunge mwenye anaweza kuwakilisha mambo ya kanisa vizuri, na kama atakuwa atawakilisha mainstream church. Sheria saizi serikali imefunga kuregister makanisa. Mimi ningependa waachilie kwa sababu kanisa ni la Kristo, na Kristo mwenyewe amesema watumishi waovu kwa wema wafanye kazi, tutajulikana siku ya mwisho. Kwa hivyo wewe unapofanya kazi ya Mungu, wewe ni mtumishi. Wewe fanya kazi ukijua unatumikia nani. Lakini serikali iachilie isishughulike na mambo ya kanisa. Kanisa cannot be regulated by anybody because the church is independent. The owner of the church is Christ. Either nifanye mazuri ndani nifanye mabaya, the judgment of God is waiting for me. Number 3 ni kwamba denominational boundaries imeleta chuki ndani ya kanisa.
Tutoke hapo mahali Wakristo wajue, ukiona Salvation Army ni ndugu yako, ukiona MPAG ni ndugu yako, ukiona Church of God ni ndugu yako, ukiona Mkatoliki ni ndugu yako, tushiriki moyo wa Mungu. Kuna kitu ambacho Church of God wanajua na Catholic hawajui. Tukikutana pamoja, kuleta hiyo neno pamoja, tutashirikiana vizuri, tutaenda mbinguni wote. Ndio maana Paulo aliandika, hata ukisoma kitabu ya Revelation imeandikwa to 7 churches with different words. Kuna 7 churches in the book of Revelation, which means every church ilikuwa na era yake, na every church ilikuwa na uzuri wake, na kuna vile Yesu alitaka hiyo kanisa ikae. Unanipata? So we don't despise other denominations. Lakini sisi, maana huduma kama hii yetu hii huduma mimi ndio nimeregister, niko na license. Nimeregister huduma hii. Lakini hapa ambie mtu kanisa inaitwa The Church of the Age Ministry. Yaani ni kanisa tunahudumu nyakati za mwisho from Matthew chapter 24 ndio tulioanza pale. Kwa hivyo changamoto nyingine ni kwamba utapata kwamba wale watu ulianza nao kanisa, kushikilia watu kae nao muda mrefu ni ngumu. Maana kanisa is non-governmental organization, is non-profit. So mtu hawezi kaa hapa analipa mshahara na amepigwa transfer enda mahali ingine. So utapata kwenda sheria au kubadilisha majina signatory, unapata kila saa kuna shida ya bank accounts. Na pia kila saa unaenda sheria house kubadilisha. Unapopeleka ushuru ile return ya kila mwaka, unapata kwamba shida iko pale ni kwamba kubadilisha majina kila saa, uchukue form HB ukuje ubadilishe watu huku ndio upeleke huko. Kwa hivyo ningependa serikali iangalie ile jambo na pia tuwezeshwe kuregister makanisa, vitu imekuja digital, watuletee kufanya returns even online. It will be very easy. Yeah. Wa reform hiyo system, walete digital, hata tufanye vitu online, tutakuwa rahisi, hata ushuru haitatusumbua. Unapata sasa hivi anataka kwenda kule mara signature wapi signature, na pia serikali iongee na wanabank, watu wa benki watupatie pia sisi mikopo ya kujenga makanisa na walekeze masharti. Mara ukienda pale unaambiwa mother church iko wapi, na labda wewe Mungu amekuita peke yako, hauna mother church, but tuko na watu wenye unafanya nao kazi. Kulingana na katiba ya Kenya wanasema kwamba kuregister kanisa pako kuko na watu 50 kwenda mbele. Unaona? Na sasa niko na watu 50 na Mungu ameniita na mwito wangu. Wewe unanizuilia kuregister kanisa kwa sababu tuko na makanisa imejaa. Nani amesema kama makanisa imejaa, Mungu mwenyewe ndiye atakataa kuita watu. But kama Mungu bado anateremsha mwito, anazidi kuita watu, serikali ifungue makanisa irejistiwe. Mimi nasema hilo jambo waachane nalo. Number 2 ni kwamba nchi yetu ina uhuru wa kuabudu. Kwa hivyo tusiangaliwe kana kwamba kanisa inadhibitiwa na mwanadamu. Yes, ni vizuri wanapochunguza, lakini wasiingilie sana, waweke boundaries. Kuna vitu vingine ndani ya kanisa. Serikali ijejua kama mapasta tunalipwanga aje mishahara yetu. Sisi sasa ingine kanisani umekuja kuhubiri, umetoka hapa huna kitu. Mshiriki mwingine anakufuata kuambia pasta, nimelala njaa. Tunapotembea kwa nyumba za washiriki hao, wengine ni wagonjwa. Unaenda kuona mgonjwa hospitali, hauna hata shilingi moja. Serikali ingetenga pesa kidogo at least pia kusupport kanisa, hata kama ni grand loans tunachukua hizo tukifanya kazi ya mijengo ya kanisa. Na pia wachungaji at least nchi kama Amerika wana sehemu wanapatianga wachungaji. Mchungaji yote ambao kwa Amerika na nchi zingine za Ulaya wana sehemu wanapewa. So ni vizuri kama serikali pia ingetuangalia sisi wachungaji ambao tunafanya kazi ya Mungu, wajua kwamba tuna sehemu tunahitaji. Kama wanatetea wabunge wanajitetea wenyewe wanajitetea, sina natatetea. So tukiongea vile naongea hivi na nikidhani ya kwamba hii sauti itawafikia. Kitu ingine, walegeze masharti ya kuhubiri. Saizi unaona tokea wakati miaka hapo nyuma tumekuwa na crusade mingi, utaona visanga vya wahubiri havikuwa vingi. Visanga vya wahubiri vimekuwa vingi sababu wachungaji wamekaa idle, wainjilisti wamekaa idle. Sasa utapata kwamba mtu akaa idle atumikii Mungu, Roho Mtakatifu anamtoka anabaki mwili. Mwanadamu akibaki mwili ni mnyama mbaya, hana vile atajicontrol. Kwa hivyo ningeomba kwamba turudishiwe uhuru wa kufanya ma crusade, tufanye seminar, ma conferences na wakubali masomo pia ya watu wazima ndani ya kila kanisa. Kuna changamoto hii ya kwamba watu wanachanganyikiwa wanapoanza kuwa watumishi wa Mungu, wanaanza kupata nje kuna mapato kuliko ndani ya kanisa. Unapata mtu amehama kanisa, ameanza kuimba secular ama ameanza kufanya kumotivate watu huko nje. That's very bad. Let us stay and stick on the road of Jesus Christ.
Ni changamoto hizi anazosema zimekuwa zikimsukuma kuiasi kazi hii mara si moja.
Unajua kanisa ni ndoa yako. So kama mama watoto anakufanyia kisanga mbele ya watu, unasikia umechoka. Saa ingine washirika wamekuacha, haujui unalipa rent, haujui unakula, haujui unalala wapi. Unakuwa na madeni kwa plot, kwa rentals, na unataka kwenda kuhubiri.
Saa ingine mtu anakupigia simu saa 5 usiku, saa 6 na kafi yuko, unataka uende ubiri huko, umuombee, amelemewa. Hiyo masaa ukitoka polisi anakushika. Huyo mtu ukimwacha Mungu anakudai. Uko na shida kubwa pale. Yaani uko katikati ya maisha. In flesh utii sheria ya serikali, in spirit utii sheria ya Mungu. Then unakuwa in between. Inafika mahali unakubali mwili uteseke ama ukosee serikali, ukutane na askari kwa njia ya kushike, lakini unaenda kuombea mgonjwa. Saa ingine unapigwa simu utako Nairobi, mapepo imemshika. Na kuna wagonjwa wengine huwezi kuombea tu kwa simu apone, inataka uende na hana transport. Wewe unakopa pesa kwenda kuombea yule mtu. Akipona huyu mtu akipona, hakuji kusikia neno sasa. Hata ile ataongea kwako ni mambo tofauti. So kuna baadhi ya watu tumeombea wamebarikiwa. Mtu anarudi amekutukana, mtu anakuongelesha vitu mbaya, mwingine hata anadai ile vitu alikuwa anatoa kanisa sadaka, mwingine anaambia watu vile alikuwa anakusaidia, amesahau yeye ndiye alikuja ukamhudumia, zile alikuwa anatoa alikuwa hana wakati alikuja, amepata hizo baraka kutoka kwako. Kwa hivyo mara mingi, that's why nimekuambia the call of God is not about my passion. It is inaitwa call of God. You will work, serve God either you like or not. Mimi mara kwa mara nimesema Mungu, ningelijua singekubali kufanyia kazi. Juu umejua chanja, unaenda kufunga mlimani, unarudi kufungua kwa nyumba hakuna kitu. Mavazi ndio hii hauna. Unataka uvae mzuri, at least uonyeshe picha mzuri, lakini hauna cha kuvaa. Haya, wazazi wako wanateseka njaa huko. Hata washiriki sometimes wasemeka, huyu ni mchungaji wetu, tuangalie wazazi wake ni ngumu. Ndio unaona sasa wachungaji wanatoroka naenda makanisa hii mainstream, sababu huko washiriki wamefunzwa kutoa. Na huku unapokuja na mambo ya kiroho, unapofunza mambo ya roho, wanafikiria uanze kuambia tena kila siku kutoa. Na wachungaji wengine hatujui mambo ya kuambia watu kutoa. Maana ninajua kwamba ukiokoka Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako atakufunza kutoa. Ndio Paulo aliandika akasema kwamba nimewalisha mambo ya kiroho, nikikula vyenu za mwili sio makosa. So inafaa watu wajua kwamba mchungaji yote mhubiri wa injili anakula kwa injili. Lakini hilo si swala ambalo nitahubiri mimi. Sasa nikakuja kuambia mshiriki mtoto wangu ameshindwa school fees, nianze kulilia washiriki. Mimi ni kuamini Mungu, kama Mungu ataguza mshiriki well and good. So mimi sihubiri injili ya kuitisha pesa mara nini na nini, nimeshindwa hiyo sijui.
Kama mhudumu, yeye huchukizwa na tabia ya washiriki kumfitini pamoja na kumlimbikizia maneno asiyoyajua.
Washiriki wanapokosa kunielewa maisha yangu ya kibinadamu, na saa wanaposikia jambo kwangu lenye hawana ufahamu vizuri na kutembea wakiongea kinyume changu, ama unapata washiriki wamekaa kwa kanisa kikundi wanaongea kuhusu wewe na hawakuji kuambia direct, wamesikia jambo nje hata ni la uongo, ama labda unajua mambo ya ndoa sometimes, labda umeambia bibi yako ndani ya kanisa, wewe kaa vizuri, wametoka wanaenda kuambia watu, umeona vile waliambia kanisani. Mambo kama hiyo ni vibaya sana. The spirit of gossiping in the church ni mbaya sana. And hasa wakati mmoja mshirika anaanza kuona ako far better than you. So kile umesema wafanye, wewe labda umeambia wewe hii mwezi tunataka tuchange pesa tutengeneze Bible stand hapa. Washirika wanakuja na kuambia tumeona badala ya kuchanga Bible stand tufanye mchango kununua shamba. Unajua wewe umeongozwa na Roho uambie hivyo. Na Mungu amejua akifanya hili hivyo ndio Mungu anataka muende. Nao wanakuja na style yao. Saa ingine umeitisha mikutano, sasa hata wacha washiriki. Mimi kanisa mimi ndio founder. Kuitisha mikutano ya wachungaji wakuja wakae kikao ama kurudisha mchungaji kwa klasi. Mungu amekufunulia neno mpya ndani ya Biblia. Unaona lazima nifundishe wachungaji kwanza ndio liende kwa washiriki. Na mchungaji anaona ya kwamba ulimfunza neno yeye ameshatosheka. Sasa anaamini tu Roho atamfunza mengine. Hao watu kusubmit report ya mwisho wa mwezi ni ngumu. Maana inafaa kila kanisa kila mwisho wa mwezi wana report, wana submit kwa headquarter, wanaleta ujumbe ya kwamba niko na washirika namba fulani, niko na pesa fulani, nimefanya hivi, washirika wapya namba fulani, wametoka namba fulani. Lakini unapata kwamba watu hawatakufanya hivyo. Hasa mimi Mungu amenipa mwili mdogo. Sasa mtu anakuangalia hivi. Hata kama ulimtoa katika giza, mtu anakuangalia hivi. That's the problem. So inafika mahali unasikia si afadhali niwache tu hii huduma, nikae tu. Na ukitaka kukaa, ukikumbuka penye Mungu amenitoa utoto wangu mpaka leo hii, na pia Mungu ako na kiboko yake, unasema afadhali wanitusi tu, hata Yesu alitukanwa, lakini nafanya kazi ya Bwana.
Mwisho, alikuwa na wito kwa washiriki wa makanisa mbalimbali nchini.
Kitu ya kwanza, wokovu iwe compulsory. Salvation should be prioritized.
In everything watu waokoke, wajue Yesu yuko, Yesu ni Bwana. Jambo lingine, wasiokoke sababu ya miujiza, maana miujiza itapeleka mtu mahali. Jambo la tatu, wakiwa wameokoka, wakiongozwa na Roho Mtakatifu kutoa, watoe na moyo, wasimame na wachungaji, wasiwache wachungaji bure. Ndani ya makanisa, washiriki wa Kristo wasimame na wachungaji kwa maombezi, maana wachungaji wasipoombewa, mambo mengi wachungaji wanapitia. Na wachungaji pia wakubali, kama wamefanya makosa, wakubali kurekebishwa, wakubali kukaa chini, kuongozwa, ama wachukue mshirika mwingine unamweka mbele ashikilie kanisa, ukitafuta nafasi ya kurudi kwa Bwana vizuri. Kwa hivyo si vizuri ufundishwe ukiwa mchafu. Kwa hivyo kitu ya maana wajue Yesu anarudi wakati wote, na wajiepushe na mambo ya dunia, na wasilete siasa ndani ya kanisa. Siasa ndani ya kanisa ni makosa makubwa sana. In fact sisi church yetu ukileta hapa mwanasiasa atakaa mshirika. Siwezi nikakubali mwanasiasa kuongea siasa ndani ya kanisa. Hiyo siwezi nikakubali. Yeah.
Kufikia hapo ndipo tunapoikamilisha makala haya ya Masaibu ya Wachungaji kutoka kaunti ya Kisumu. Jina langu ni Dennis Avokoywa.